Chumbani, si ndo chumba cha kulala ndo bedroom.
Chumba cha kulala.
Yeah, chumba cha kulala.
Sasa Harmonize na ngoma yake ya Bedroom imezua mambo mengi.
Okay.
Sisi tumepiga story na Video Vixen wa ngoma hiyo, Nicole, ambaye anasema video kidogo ilikuwa imeleta utata, lakini pia Harmonize mwenyewe kwenye post yake kuna moja anaeleza kwamba ilikuwa so challenging kufanya ile video ya Bedroom.
Okay. Yeah. Oh yeah. Imeleta utata. Yeah.
Sasa Nicole anasema kwamba baada ya kumaliza kufanya project hiyo na Harmonize, mapenzi upande wake yakafa, boyfriend akamwacha.
Eh. Ah. Bwana, hivi nikitazama posti la Harmonize kuhusiana na challenge ambayo alipata kwenye ile video, najiuliza Nicole alikuwa anachelewa location, Nicole alikuwa msumbufu labda nini?
Usidai uelewi. Usidai uelewi.
Challenge ipi sasa mbona yaani challenge ipi ambayo Harmonize alikuwa anachelewa yule?
Wewe dai uelewi? Wewe uelewi? Wewe hujaiona video?
Video nimeiona lakini Nicole alikuwa anachelewa.
Sasa wewe video hujaiona? Yule dada sio kama mimi ujue. Sio kama mimi.
Oh yeah, nikukumbushe kwamba usiku wa kuamkia leo tukio ambalo limetokea ni issue ya Sarah inaonekana kwenda kufanya video na fujo bwana nyumbani kwa Nicole.
Yes. Dada huyo.
Yeah, kwa ni kamind yani kwa sababu kimcheki Sarah afu kicheki na Nicole.
Yaani ukilinganisha haviendani. Alafu kiplus na mwenzake ameachika. Unakusanya matukio.
Bwana, full package kupitia Enewz Nicole.
Sina baby, I'm single. Nishapigwa chini kwanza na video yenyewe. Video yenyewe ya ambaye angalau ningeanzisha mahusiano na ikanipiga chini. Sikasema naona yani kasema yes sijui nini na nini. No, no, not at all. Mimi huwa navaa vile. Mi ni mtu ambaye niko free, maisha yangu nayaendesha kwa 100% mwenyewe, sipangiwi navaa nini na nafanya nini. Ila yeye anasema tu ameonaje sijui. Wewe unaona uhadi gani pale? Pia sasa mimi nilikuwepo pale, I was there as a professional vixen ambaye bado nakataa kuitwa vixen, lakini I was there as a professional person. Kwa hiyo kujilainisha sana kwa mume wa mtu ingemletea yeye shida, baadaye tungemaliza tungeanza kuangaliana macho matatu huku yule ni kama ndugu, you know what I mean. Nimeona mimi sio yeye na mi na yeye hatuzungumzi sana sana, hatuzungumzi sana. Mi sijaichukulia vyovyote, nimeisoma afu nilikuwa busy napika kwao nikaachana nayo. Ila kama yeye anaona ilikuwa ngumu kwake, na nitamwomba msamaha kwa muda wetu binafsi. Unanichimba. Mimi napenda mwanaume yoyote mweusi. Mweusi yoyote mimi atanifaa kwa matumizi ya kimungu, kiurafiki, kindugu. Wewe unawaza vitanda tu. Anavutia ila ameoa. Kumbuka mi najuana naye tangu awali kabla ya video. Kabla ya hii video mi najuana naye. Najuana naye kabla ya hii video, so hayo ya kuvutiana sijui mimi sijai kuyaona. Hawezi akavutiwa na mimi. Mimi siwezi kuvutiwa na bwana, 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 niache bwana. Another question please. Haijaletea matatizo makubwa unavyoyahisi. Ambaye mimi nilikuwa namuelewa elewa kanipiga chini. Kasema yeye hivyo. Yeah.